We are not married. Ndio tunapanga harusi, si ndio? Harusi very soon. Eh? Mimi nimefanya? Hey. Amecheka ati. Imagine kuna mtu mwenye anasema hapo he's feeling pain. Yani uko naye hapo ukasikia anasikia pain. Hey, jameni. Hey, comment section. You know it all. Mimi si Cynthia. Sisi. Mimi. Hiyo sijaelewa bebaki. Si maji. Ona watu wanasema unataka maji. Uniandikie. Unaona nikikosa kumwelewa ananiambia nimpe simu aniandikie. Eh? Nancy.
Nyuma.
Sasa nampea simu yake aandike. Umesahau. Sijasahau. Sijasahau. Amesema wewe umesema mimi ni wako. Ai, amesema hivyo, hajasema hivyo. Wacha niandike. Wewe ni sister yangu. Eh? Nimesahau. Huyu mtu ameipata. Wewe ni sister yangu. Guy. Kumbe Otuoma alikuwa anajibu huyo mwenye alisema if we are married. Akasema Otuoma anatry kusema no, hatuko married, we are brother and sister. Raila Otieno, yes, yes. Yes, blessed. Yes, thank you. Kumbe ulikuwa unajibu ule wa kusema are we married? We are brother and sister now. We are brother. Otuoma na majibu. Oi, ulikuwa unamaanisha hivyo? Na huo mwenye amenini, amepata. Amemsikia. Tumehang. Hatujahang. Hapo sawa. Otuoma ameimprove sana. Be blessed. Thank you. Ati wewe ni mali safi? Eh? Mimi pia mimi ni mali safi. Ulipata mali safi? We, mmesikia hiyo? Mali safi zote. Mami sasa. Kuna watu kwa guest wanasema aje? God bless Otuoma. Amen. Amesema amen. Richard, nimekuona una watch. Unaona?
Hello good people. Oh my God, guys. Huyo ni Rachel Otuoma na Otuoma, Ezekiel Otuoma, footballer, the footballer, but saizi huwa hachezi, but alikuanga anacheza Ulinzi Star, alikuwa AFC Leopard, yani amekuwa akichezea club mingi za Kenya until the time alipata ugonjwa unaitwa motor neuron, ya motor neuron, na ni ugonjwa yani wa kukufa viungo na pia imeaffect brain yake kulingana na venye tunaambiwa. But let me tell you guys, yani kitu poa in this couple, unaona Otuoma yani anajaribu hapo kuelezea akisema kuwa Rachel yani ni sister yake kwa mwenye sasa anamuuliza ama Rachel ni bibi yake, wameoana.
Ama iko nini? But yeye anajaribu tu kurudisha. It's just so yani hata sijui niseme nini, but for me kitu ya kwanza nimefeel so emotional cause mimi nimeona tu Otuoma yani akiongea, but sijawahi ona yani amereply kama reply kama hiyo. Ati anasema ati Rachel ni sister yake, yeah, na anajibu one of their fan. So guys, kwa wenye hamjui story ya Otuoma, Otuoma this guy yani alikuwa anacheza mpira na alikuwa mtu very very famous in Kenya. Alafu 2021 akapatanga ugonjwa ya sasa hiyo motor neuron, na kutoka hapo sasa Rachel na watu wengine wakaanza kutafuta matibabu hapa na pale, akiwemo friends zake za Rachel, pia kwa watu wa mtandao, watu wamejaribu kuchanga hapa na pale, but Otuoma hajawahi pona cause yani Rachel alisema kuwa daktari alimwambia hii ugonjwa kitu yenye tu anaweza fanya ni kujaribu tu kuimanage. So Otuoma kuna time alikuwa anaongea sasa akiwa tu hivyo mgonjwa, but sasa unaona sauti inaendanga tu ikipotea. Yeah, but saa hizi huwa anaongea hivyo, mmeona anaongea hapo, but the best thing ni ati kwa akishindwa ama akiongelesha mtu akose kuelewa, at least anajaribu ana type. Yeah, guys wenye tumekuwa tunawafuatilia, yani tumemuona sometimes anakuwa amewezwa, ndio saizi unaona Rachel akisema kuwa ameimprove. So sometimes anafika mahali unaona amewezwa, sometimes ako poa. Yeah, but I think ni venye tu Rachel alisema hii ugonjwa ni ya kuimanage. The best thing ni ati imagine huyu msichana huyu Rachel walioana hata hawana hata mtoto, imagine hawana hata mtoto hata mmoja. Na kutoka waoane walikaa tu kidogo, huyu bwanake akakuwa msick, but let me tell you guys, this girl have sticked by the side of Otuoma, yani hajawahi muacha. Alafu let me tell you guys, the smile on that girl's face. Yani unaona tu, na acha niwaambie, tunaweza ona kwa Rachel na maybe ikuwe ni fake, but let me tell you guys, it's not fake. Kwa nini? Kitu ya kwanza, ukiona venye Otuoma ana smile na ni mgonjwa, yani unajua tu ni mtu mwenye anapikiwa care vizuri na Rachel. So this girl have really really tried. Yani acheni niwaambie, si watu wengi wanaweza kaa na mgonjwa hivyo, kumulisha. Ujue huyu ni mtu mwenye apelekwe kwa choo, afanyiwe kila kitu. Each and everything, nguo, sometimes unaonanga akiongea mpaka mate zinatelemka, Rachel ndio atampanguza. Na acheni niwaambie, huyu msichana yani amenifunza tu mambo mingi sana. Acheni niwaambie ati usiwahi kuwa na mtu, unaona venye watu wanasemanga for better for worse. Unakuwa unaimaanisha kwa roho yako. Because acheni niwaambie, this girl yani amestick na huyu bwanake akiwa tu mgonjwa hivyo. By the way, alisema kuwa watu wengi wamejaribu kumwambia aache bwanake, wengine wanamuuliza we ni mwanamke, huyu mwanaume ingekuwa ni wewe angekuwa hapo. Acheni niwaambie, pia mi nimeona wanaume wenye wamestick na mabibi zao wakiwa wagonjwa, but acheni niwaambie 99% wanaendanga, maybe mtu anamwacha, anaenda, maybe anaenda anaoa bibi mwingine, although pia atakuwa kwa maisha yake, unapata bado ako mahali pengine. So I thank God, Rachel yani hajaisikiza watu, alisema yeye hata hatawahi sikiza watu about kuacha bwanake because anampenda na pia alimpromise kukuwa na yeye wakati wa shida na wakati wa furaha. So this girl have taught me a lot. Na by the way, mimi kwanza kama kuna kitu yenye nikiomba, yani each and every time nakumbukanga ni aponye huu kijana, cause acheni niwaambie huu kijana yani the smile only, yani smile yenye huwa ana smile nayo hata akiwa mgonjwa, yani unaona huyo mtu ako na a lot of energy in him. Hata anakupatia hope.
We hauko mgonjwa, uko tu sawa, na kusmile ni shida. Unakaa mwaka hujai smile. Ebu angalia huo kijana na ni mgonjwa, but each and every time unaonanga tu kijana ana smile. And he is in his lowest, lowest, lowest moment. Niambie huo kijana ako lowest moment gani? Kujiona tu hivyo ako mgonjwa hivyo anatekiwa care. Cause hakuna, si ati I understand, ana understand each and everything. Si mnaona hapo anaandika na ana understand venye huo mtu anasema. Kwa hivyo anajielewa na anaelewa kuwa anatekiwa care. Hebu niambie, na ana afford smile. Watu wengine wenye mnasema, naonanga watu wengine, hata kuna mwingine aliniambia, I know ataona hii video. Kuna mtu mwingine alikuwa ananiambia jana ati anafeel amefika mwisho, hata anatamani aende tu alale kwa kaburi, yani akufe. We uko mzima, uko pale, uko na kila kitu, hauko mgonjwa. But unatamani kitu kama hiyo. Hebu angalia Otuoma. Otuoma anakupatia nguvu. Huu kijana ni mgonjwa na haja give up na life. Why you give up with life? Because leo umeenda kazi umekosa. Usi give up na life. Leo utakosa, kesho ukose, kesho kutwa ukose. But acha nikuambie, kuna siku utakuja ukumbuke hizo siku zenye ulikuwa huna. Unaona, inakuwa ni testimony, unahadithia watu. So watu wangu, acheni niwaambie, it's very very good. Ile time you are in your lowest moment, usikufe roho, don't give up. Try your best. Unajaribu tu, una understand, unajaribu una understand that you are in your lowest moment, but kesho itakuwa sawa kuliko leo. So guys, acheni nisiongee sana. Guys, I love this couple. Hao watu wamenifunza sana, wamenifunza mambo mingi. May God bless them, may God heal Otuoma. Na cause hata kama ni kusoma, tumesoma tayari, tumesoma, na pia hii ni kitu yenye tutakuwa tunapeana story each and every time, cause tumeona ukweli kuna watu wenye wako na roho ya huruma, kuna watu wenye wako na utu. They still exist. So tumesoma and tutaendelea kuhadithi. May God heal Otuoma. May God heal Otuoma, because he really goes through a lot. Yeah, so guys, kwenda wakati mwema na wapenda. Take care. Bye bye. Kindly share my video, like and comment and share. Tuonaneni. Bye bye.